Roho ya Yezebeli.
The spirit of Jezebel.
Roho ya nini?
The spirit of Jezebel.
Roho ya Yezebeli. Roho ya nini?
The spirit of Jezebel.
Kumbuka kongamano letu limebebwa na kichwa cha nini? Na kichwa kinachosema kuangusha nini? Roho ya Yezebeli.
To cast down the spirit of Jezebel. That is the head of our conference.
Sasa siwezi kwenda kwenye kuangusha roho ya Yezebeli
I cannot go to cast down the spirit of Jezebel before I teach you.
kabla ya kufundisha roho yenyewe. Lazima nikufundishe roho ujue.
I must teach you this spirit so that you can understand it.
Ili ukishaijua,
So that after understanding it, when you say that it is supposed to drop down, you're supposed to know what are you dropping down.
tunaposema ianguke, ujue kwamba unaangusha nini? Roho ya nini?
The spirit of Jezebel.
Roho ya nini?
The spirit of Jezebel.
Roho ya Yezebeli. Sema roho ya Yezebeli.
Say the spirit of Jezebel.
Sema roho ya Yezebeli.
Say the spirit of Jezebel.
Andika point hii hapo.
Write this point.
Roho ya Yezebeli
The spirit of Jezebel
imebeba vitu vikuu vitatu.
has carried three major things.
Roho ya Yezebeli
The spirit of Jezebel
ni roho iliyobeba vitu vitatu.
is the spirit which has carried three things.
Kitu cha kwanza, imebeba uzinzi,
The first thing, it has carried adultery.
kwenye mabano ukahaba.
In the bracket, harlots.
Kwenye mabano ukahaba.
In the bracket, harlot.
Tuko mpaka hapo? Tuko mpaka hapo?
Are we there?
Roho ya Yezebeli nimekwambia imebeba vitu vingapi?
The spirit of Jezebel, I told you that the first one,
Cha kwanza, nataka watoto wazungumze. Cha kwanza, cha pili, cha nne, cha nataka nachanganyia hapo sasa.
I need all people to talk.
Cha tatu, ukianga au kwenye mabano nini? Ushirikina. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Open the book of First Kings.
Andika hiyo sentensi hapo, andika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili.
Read the book of Second Kings.
Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake. Wakatoka ili kumlaki Yehu, wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli. Mstari wa 22. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani? Maana uzinzi wa mama yako Yezebeli. Unasikia? Unasikia? Maana nini? Uzinzi wa mama yako nani? Yezebeli. Na uchawi wake ni mwingi. Umeweza kuelewa?
Amen. Oh yes.
Umeweza kuelewa?
Amen.
Yezebeli, usikilize vizuri, alikuwa mwanamke ambaye aliolewa na mfalme wa Israeli.
Jezebel was a woman who was married by the king of Israel.
Yule mfalme alikuwa anaitwa Ahabu.
And that king was called Ahab.
Sasa huyu mwanamke
Now this woman,
alipoolewa,
when she was married,
alipotoka yeye,
when she came out,
alikuwa amebeba vitu vitatu.
she carried three things.
Cha kwanza, alikuwa ni kahaba.
The first one, she was an harlot.
Cha pili, alikuwa ni mchawi.
The second one, she was a wizard.
Tena sio uchawi wa kawaida.
Not normal wizard, witchcraft.
Na cha nne, alikuwa na uganga.
And the third one, she had magic power.
Tena uganga usio wa kawaida.
And an extraordinary magic.
Nisikilize vizuri.
Listen me very well.
Sasa huyu mwanamke alishakufa,
So this woman was already died.
lakini ile roho aliyokuwa nayo ndani yake
But that spirit which was inside her, it didn't die.
haikufa, ipo inaishi mpaka leo
It is still living until today.
na itaishi mpaka kesho.
And it will live until tomorrow.
Sikiliza, tunakopo sisi wanadamu,
Listen. As human beings,
leo mimi Frank nikifa,
today I, Frank, when I die,
mimi Frank nitakufa,
I, Frank, I will die.
lakini roho ya Frank haiwezi kufa.
But the spirit of Frankie shall not die.
Eh?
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 Hata wewe mwenyewe ukifa,
Even yourself when you die,
wewe unakufa, mwili unakufa, lakini roho inaishi.
you are dying, your body is dying, but the spirit will live.
Sasa Yezebeli alikufa, lakini roho yake
So Jezebel died, but her spirit
Ile ambayo ilikuwa inatawala
The one which was dominating, it didn't die.
haikufa, ipo inaishi, ipo inaishi na imeathiri maisha ya wanadamu kwa sehemu kubwa sana.
It is still living. It is still living. And it has affected the life of human beings for high percentage.
Na leo nataka nikufundishe.
And today I need to teach you.
Haleluya.
Hallelujah.
Andika pointi ya pili.
Write the second point.
Kazi kuu ya roho ya Yezebeli.
The great work of Jezebel.
Kazi kuu, zipo kazi nyingi,
There are so many works, but the great one,
lakini kazi kubwa ya nani?
the great work of Jezebel.
Kazi kubwa ya kwanza, ile kazi kubwa ya kwanza,
The first great work of Jezebel.
Maana yake kuna kazi zingine.
It means there are so many works.
Kazi kubwa ya kwanza ya Yezebeli
The first great work of Jezebel
ni kuhakikisha kwamba
is to ensure that
moyo wako usimwabudu Mungu aliye hai.
your heart not to worship the living God.
Nimesemaje?
What did I say?
Nimesemaje?
What did I say?
Nimesemaje?
What did I say?
Kazi kubwa ya kwanza ya Yezebeli ni kuhakikisha kwamba moyo wako haumwabudu Mungu.
Ehe. Kazi kubwa ya kwanza ya Yezebeli,
The great first work of Jezebel, when she enters somewhere, what she's doing is to ensure that
anapoingia sehemu, anachokifanya ni kuhakikisha kwamba watu hawamwabudu Mungu katika roho na kweli.
people are not worshiping God in reality.
Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Open the book of First Kings.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
The book of First Kings, 30 verse 29.
Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. 31. Ikawa kama angalikuwa neno dogo tu kuyatenda makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Mstari wa ngapi? 22. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyojenga huko Samaria. Sikiliza.
Listen.
Kitu cha kwanza nimesema, kazi kubwa ya kwanza.
The first thing I said, the great work.
Ziko kazi nyingi nitakwambia.
There are so many works I will tell you.
Yezebeli anapoingia sehemu,
When Jezebel enters somewhere, the first thing, what she does,
cha kwanza anachokifanya, watu wasimwabudu Mungu katika lile eneo.
that the people should not worship God in that area.
Wasifanani?
Wasimwabudu Mungu katika lile eneo.
The people should not worship.
Wasifanani?
Wasimwabudu Mungu.
Ukikuta eneo ambalo
If you find the place that
ndani mwako hujisikii kwenda ibadani,
inside of you don't feel like to go to the service, you don't feel to go to the church,
haujisikii kwenda kanisani, lakini ukiambiwa nenda kwa mganga unakimbia haraka sana,
if you will be told to go to the witch doctor, you're going very quickly.
ujue kwamba hapo Yezebeli amekaa.
Know that Jezebel is dwelling there.
Angalia, Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli, na wafalme wote wa Israeli walikuwa na tabia moja ya kumwabudu Mungu,
Listen. Ahab was the king of Israel, and all the kings of Israel had one behavior of worshiping God, the Lord of hosts.
Bwana wa majeshi. Sema Bwana wa majeshi.
Say the Lord of hosts.
Lakini Ahabu, Biblia inasema alipoingia madarakani
But Ahab, the Bible says, when he entered, when he took the place to rule, he did evils
akafanya yaliyo mabaya kuliko wafalme wengine waliotangulia.
more than the kings who reigned before.
Kwa nini?
Why?
Alichokifanya ambacho kimeonyesha ubaya wake
What he did that he showed it's the badness of him
ni kumwoa mwanamke Yezebeli.
is to marry Jezebel.
Kwa nini?
Why?
Cha kwanza alichokifanya Yezebeli,
The first thing which she did,
Yezebeli alikuwa na miungu ya kwao.
Jezebel had her own gods.
Kwa lugha nyingine alikuwa na uganga wa kwao.
In other meaning, she had magic from her homeland.
Alikuwa na uchawi wa kwao.
She had her witchcraft.
Na kitu ambacho kilikuwa kimebeba ule uchawi na ule uganga,
And what he called the magic and witchcraft, she was called, the god of her was called Baal.
alikuwa anaitwa Baali. Huyo Baali alikuwa anazalisha vitu viwili vikuu: uchawi na uganga na ukahaba.
And that Baal produced two great things: witchcraft and magic and prostitution.
The first thing that she did to Ahab, when Jezebel entered the life of Ahab, the first thing, she turned the heart of Ahab not to worship the God who is truly living, and to worship other gods.
Yezebeli alipoenda kwenye maisha ya Ahabu, cha kwanza aliugeuza moyo wa Ahabu asimwabudu Mungu wa kweli, akaabudu miungu mingine. Na hakuna kitu kinachompa Mungu hasira.
And there is nothing which makes God to be angry.
Dhambi zingine zote zinampa Mungu hasira,
All things are making God to be angry.
lakini dhambi
But this thing
inampa Mungu hasira isiyokuwa kawaida.
is making God to be angry and extraordinary.
Katika amri ambazo alimpa Musa,
Among the commandments which he gave Moses, he told him Moses, do not worship another god.
alimwambia usimwabudu Mungu, usimwabudu Mungu isipokuwa yeye.
Do not worship another god except me.
Sehemu nyingine akasema yeye ni Mungu mwenye wivu.
In another verse he said that he is the Lord who is powerful, who is jealous.
Sikiliza. Watu ambao tumeoa au mko kwenye mahusiano,
Those people who are already married or they are in relationship,
utajisikiaje ukimkuta mchumba wako au mume wako au mke wako yuko na mtu mwingine?
how will you feel when you find your spouse is with another person?
Eh? Kile kitu kinachokupa kujisikia vibaya ni nini?
What is making you to feel bad?
Nini?
Is jealous.
Wivu. Eh? Utapigana na ngumi.
You will fight.
Eh?
You can fight.
Sasa kuna mtu mwenye wivu kuliko sisi wote wanadamu.
There is someone who is very jealous more than us.
Mungu aliye hai.
That is the living God.
Wewe una wivu na mume wako. Wewe una wivu na mke wako.
You see that you are jealous of your husband and your wife.
Sasa Mungu ana wivu mara 10 ya kwetu.
So God is jealous times 10 of us.
Kwa cha kwanza ambacho kilimpa Mungu hasira kwa Ahabu,
So the first thing which made God angry to Ahab is to marry the woman that
kumwoa mwanamke ambaye amebeba miungu mingine.
who was carrying other gods.
Unapoenda kwa mganga wa kienyeji yeyote, unapoenda kwa mganga yeyote wa kienyeji, mganga yeyote wa kienyeji, nyuma yake roho inaomba kufanya uganga
When you go to the witch doctor, when you go to any witch doctor, any witch doctor, behind him, the spirit which is working and give him to do that work is Jezebel.
ni Yezebeli. Hata msipopenda niwaambie, nitawaambia.
If you don't want to tell today, I will tell you the truth.
Suna fundi wako yuko sehemu umempaki.
You have a profession for magic power.
Sikiliza.
Listen.
Mtu angalia, mtu anayempa mganga nguvu
The one who is empowering the witch doctor is Jezebel.
ni Yezebeli. Anapata nguvu.
How is he empowering him?
Anapata nguvu.
How is he giving him power?
Mganga yeyote chini ya jua ambaye ni mganga wa kweli,
Any witch doctor under the sun, that is a really witch doctor.
lazima awe na mizimu.
He must have the spirit of ancestors.
Ile mizimu tunaita miungu.
And those spirit of ancestors, we call them gods.
Ile miungu ndio tunaita Yezebeli.
And those gods, we call them Jezebel.
Mchawi yoyote, mchawi yoyote, mchawi yoyote anayeloga
Any wizard, any wizard, any wizard who is bewitching people,
mkuu wao, sema mkuu wao, mkuu wa wachawi wote duniani
they are great person. The chief or the prince of all the wizards is the spirit of Jezebel.
ni roho ya Yezebeli.
Any person who has the witchcraft,
Mchawi yoyote anafanya nini? Mchawi yoyote anafanya nini? Ujue ana nguvu inompa ule uchawi inaitwa Yezebeli.
know that that witchcraft is from Jezebel.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hii roho inafanyaje kazi kwenye maisha yetu?
So how is this spirit working in your life?
Hii roho inafanyaje kazi kwenye maisha yako?
How is this spirit working in your life?
Inafanyaje kazi? Inaaje kwa kwenye maisha yako?
How is it affecting your life?
Cha kwanza, kama ikishaingia sehemu,
The first thing, if it has already entered in a certain place, after entering your life, when it enters in your family, when it enters in your community, when it enters in your village, when it enters in your street, when it enters in your district, or in your town, the first thing which will happen, write this point.
ikiingia kwenye maisha yako, ikiingia kwa familia yako, ikiingia kwenye jamii yako, ikiingia kwenye kijiji chako, ikiingia kwenye mtaa wako, ikiingia kwenye wilaya yako au kwenye mji wako, cha kwanza kinachotokea ni hichi. Andika pointi kwanza. Andika roho ya Yezebeli inapoingia kwenye maisha yangu
Write the spirit of Jezebel. When it enters in your life, or in your family, or in my street,
au kwenye familia yangu au kwenye mtaa wangu au kwenye mji wangu,
or in my town, the first thing, that street, That street,
ule mtaa, ule nini? Ule mtaa, ule mtaa, au ule mji au ile familia
That street or that town or that family,
lazima wawe washirikina
they must be the people who believe in superstition and wizards.
na wachawi na nini
And wizards.
Na wachawi.
na makahaba wa kutosha.
And enough harlots.
Andika hiyo point.
Write that point.
Na makahaba wa nini?
And enough harlots.
Yaani hilo ikiingia mtaani kwako kwenye familia yako,
When this spirit will enter your family or in your street,
lazima ilete matokeo mambo haya.
it must bring these effects.
Lazima watu wawe washirikina isivyokuwa kawaida,
People must believe in superstition and extraordinary.
wawe wachawi isivyokuwa nini,
They will be wizards
Kawaida.
na makahaba isivyokuwa nini.
and abnormal harlots.
Kawaida.
Madhara yanayotokea ikishaingia,
So the effects of this spirit, after Jezebel has entered in the spirit, the first thing, those people who are believing in God,
Yezebeli akishaingia kwenye mtaa, cha kwanza watu tunaomtegemea Mungu wanapata taabu hujapata ona.
they will be in troubles you have never seen.
Kwa nini?
Why?
Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Open the book of First King.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 4 na kuendelea. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alikuwa manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 200 akawaficha 50 50 katika pango, akiwalisha chakula na kuwapa maji. Oh. Hiyo roho ikishaingia sehemu,
When that spirit has entered somewhere, when it is dwelling somewhere, the effects of that spirit are this.
inapokuwa sehemu, madhara yake ni haya. Sikiliza, na nikufundisha kitu leo.
Listen, and I want to teach something today.
Unapokuta kanisa lolote ambalo limeanzishwa sehemu,
If we find any church which has started somewhere, and that church is dying, do not rejoice, do not enjoy, because
alafu ile kanisa likafa, usishangilie, usishangilie, kwa sababu wa kwanza anayeangusha kanisa
the first one who is dropping down in the church is Jezebel.
ni Yezebeli. Yezebeli alipoingia Israeli,
When Jezebel entered into Israel, the first thing she did, she slew the prophets.
cha kwanza alichokifanya aliwachinja manabii. Ukikuta mtu yoyote anataka kumuua mtumishi wa Mungu,
If you find anybody who wants to kill the servants of God,
ujue ana Yezebeli, tena mama yake Yezebeli.
know that the spirit which is inside him is the spirit of Jezebel.
Kama najua na nisome historia hapo, mtakutana na hiyo historia hapo inaumiza sana.
This story is very hurting.
Alipoingia tu madarakani
When he entered to take a chance to reign and to kill the wife of Ahab, what she did the first one, she slew all the prophets.
kuwa mke wa Ahabu, alichokifanya cha kwanza alifyeka manabii. Roho ya Yezebeli inapoingia sehemu, cha kwanza inaua huduma, inaua karama, inaua kanisa.
When the spirit of Jezebel is entering somewhere, the first thing, it kills the saints, it kills the gifts of God, it kills the church.
Maana nikasema unapokuta kanisa lolote limekufa, haijalishi mchungaji amekosea kwa namna gani,
That's why I say, when you find any church has died, it doesn't matter how wrong the pastor has done.
funga mdomo, kwa sababu anayeua kanisa mtu wa kwanza, roho ya kwanza ni roho ya Yezebeli.
Close your mouth. Because the one who is killing the church, the first spirit is the spirit of Jezebel.
Sasa wewe unaposhangilia, maana yake unamwambia Yezebeli, mimi ni mshirika wako,
So when you are rejoicing and you are happy, it means that you are telling Jezebel, I am your partner.
nilikuwa nakusubiri, nilikuwa nasubiri kanisa life.
I was waiting for this church to drop down.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hili somo linahusu watumishi wa Mungu,
This lesson is involving all the servants of God also.
watumishi wa Mungu, wafanya biashara, wafanya kazi,
The servants of God, the businessmen, the workers,
Amen.
wanafunzi,
Amen.
the
watu wote.
Oh yes, amen.
students, all the people.
Nitakufundisha taratibu, utanielewa.
I will teach you slowly and you'll understand me.
Ninaumiaga sana
Sometimes I feel pains too much
ninaposikia mtumishi mwingine wa Mungu
when I am hearing that another man of God
eti anamwombea mwingine afe,
is praying for someone so that he can dead.
wanaombea kanisa fulani life,
They are praying that a certain church to drop down, and others are fasting, and so that the ministry can die.
wengine wanaingia kwenye mfungo kabisa, ile huduma ife, ife, yule nabii tunamuoa, tunamsukumia ajali.
And we are killing the prophet. We are killing the prophet.
Oh,
We are sending the spirit of accident to him.
pole sana.
Very sorry.
Yaani maana yake wewe unajaribu kuonyesha ya kwamba wewe uko chini ya Yezebeli, unamtumikia Yezebeli.
It means that you are trying to show that you are under Jezebel. You are serving Jezebel.
Amen.
Narudia.
I am repeating.
Kama ni mtumishi wa Mungu, nisikie kama unanisikia mahali popote.
If you are a servant of God, listen to me if you are hearing me.
Unaingia kwenye maombi au kwenye vikao, mnakutana,
You are entering the prayers or in a meeting, and you are meeting each other.
mnapanga kumuua mtumishi mwenzenu,
You are planning to kill another servant of God.
mnapanga kuua huduma nyingine, kanisa lingine.
You are planning to kill another church.
Mjue ya kwamba nyie mnamtumikia Yezebeli pasipo kujua.
Know that you are serving Jezebel without knowing.
Amen.
Kwa sababu mwenye kuua kanisa
Because the one who is killing the church is Jezebel.
ni Yezebeli. Ni nani?
Is Jezebel.
Jezebel.
Ni nani?
Is Jezebel.
Jezebel.
Yezebeli, angalia, alipokuwa tu mke wa nani? Wa mfalme.
When Jezebel became the wife of a king, the first thing she did, she turned the heart of her husband, and she removed out her husband from the church.
Cha kwanza alichokifanya, aligeuza moyo wa mume wake, akamtoa kanisani. Mume wake akaanza kuwa mshirikina.
And her husband turned to be a person who believes in superstition.
Akaanza kuwa mshirikina huko.
And she started to do superstition things.
Wakati kabla siendelea pia, nakupa tahadhari hiyo kijana wa kiume na kijana wa kike unataka kuolewa kuoa.
I am warning you, ladies and gentlemen, if you want to marry,
Unapotaka kuoa, wanaume mpo?
gentlemen, are you here?
Nawapa tahadhari.
I am giving you warning.
Mabinti mpo?
Ladies, are you here?
Angalia mtu unataka kuolewa naye, unataka kumuoa.
Observe the person whom you want to marry or you want to marry with him.
Unaweza kuwa unataka kuoa
It might be you want to marry or you want to be married.
au kuolewa, kumbe ukaolewa au ukaoa Yezebeli.
You marry or you are being married to Jezebel.
Na cha kwanza atakachokifanya kwenye maisha yako,
And the first thing which she will do to your life, after entering your life, she will turn your heart.
akishaingia kwenye maisha yako, ataugeuza moyo wako. Hautamwabudu tena Mungu, utamwabudu yule Mungu wake.
You will never worship a living God. You will worship her God.
Ni kweli.
Au unamwoa mtu ambaye ni mshirikina,
Or with a person who does superstition things, and he brings magic drug,
analeta dawa na anasema hizi dawa ni za kuogea,
and he says that these drugs are for washing your body.
nitakuwa wote familia yote tuogee.
And he says that all the family should use this magic drug.
Sasa wewe umeolewa, utaweza kuepuka hilo?
And at that time you have been married. Can you refuse that thing?
Utakataa siku za kwanza,
You can avoid it for the first time.
lakini baadaye utaingia kwenye kipigo, utakubali tu.
But after then, you will be beaten and you will agree.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli. Kweli.
Kuna watu wengi hapa mlikuwa mjuaga hata mlango wa mganga uko wapi.
There are some people here whom you didn't know even the door of witch doctor.
Baada ya kuolewa na huyo, baada ya kuoa huyo,
But after being married with that person, you are with him. After marrying that girl, you have been a magician.
umekuwa mshirikina kiwango cha kuwa mganga kabisa.
At the level of being a witch doctor. Eh?
Na mbona watoto wanaolia please mwasogeze pembeni. Kuna watu mlikuwa mjuaji nyumba za waganga,
There are some people whom you don't know the houses of witch doctors.
hauna chali yoyote,
You don't have any cut off on your body.
ila baada ya kuolewa na huyo,
But after being married with that person, after marrying that lady,
baada ya kumuoa huyo, yaani siku hizi umekuwa mpaka msaidizi wa mganga.
nowadays you have been a help of the witch doctor.
Oh.
Oh,
Ulikuwa mtu mzuri wa kanisani.
there is a person who is good in coming to the service.
Kuna watu wengi ambao
There are so many people
mlikuwa watu wazuri wa kanisani,
who were people who are going to the church.
mlikuwa mnasupport kanisa,
You are supporting the churches.
haukosi kwenye maombi, haukosi kwenye ibada, unafunga na kuomba.
You are not missing to the prayers. You are not missing the worship. You are fasting and praying.
Lakini siku hizi haufanyi hivyo tena.
But nowadays you are not doing so again.
Yezebeli ameshakupiga.
That is the Jezebel who has smote you.
Ukiona
If you see that
ulikuwa na moyo wa kumwabudu Mungu,
you had the worship, the heart of worshiping God, and suddenly the heart has perished away,
ghafla moyo umeondoka, jua Yezebeli ameshakushambulia.
you're supposed to know that Jezebel has attacked you.
Ukiona ulikuwa umeokoka
If you see that you were salvated and you left away the salvation, know that Jezebel has smote you.
na ukaacha wokovu, ujue Yezebeli amekupiga. Kuna watu mlikuwa ni wana maombi wazuri sana,
There are some people who were people of prayers.
hawezi kulala bila kuomba, mwezi hauwezi kupita bila kuomba.
They cannot sleep without praying. They cannot stay without praying.
Lakini sasa hivi anaweza akalala kama vile kama gogo.
But right now can sleep like a log.
Ukilala hivi umelala, umeanguka, hata hujui umelalaje,
You are sleeping like a log. Even you don't know how you slept.
hauwezi tena kuomba.
You cannot pray.
Yezebeli amekupiga.
Jezebel has smote you.
Tunahitaji leo kutoka.
We need today to come out.
Amen, amen, amen.
Tunahitaji leo kumwangusha.
Oh yes, amen.
Today we need to cut the Jezebel down.
Yezebeli anapoingia sehemu,
When Jezebel enters in a certain place,
anasema angalia, Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 50. Sikiliza.
listen, listen,
Angalia. Angalia.
see, you have a business or you are a worker.
Wewe una biashara au ni mfanyakazi? Frame ya kwanza, ya pili, ya tatu.
You have the first frame, second frame, third frame.
Ya tatu ndio ya kwako.
The third one is yours.
4, 5.
Fourth and fifth frame.
Wote hawa wanategemea ushirikina kupata wateja.
All of them are depending on superstition to get customers.
Wewe upo katikati yao.
And you are staying in the midst of them.
Unasema unamtegemea Yesu.
And you are saying that you are believing on Jesus. You are depending on God.
Unamtegemea Mungu. Nikwambie kitu kimoja.
Can I tell you one thing?
Kama hutakuwa na nguvu,
If you will not be powerful, these people will hide you.
hawa watakuficha. Watakuficha.
They will hide you.
Maana nguvu yao ni kubwa kuliko ya kwako.
Because their power is very bigger than yours.
Angalia hapa Obadia aliwaficha nani?
See here, Obadiah hid the prophets.
Aliwaficha nani? Aliwaficha nani?
The prophets.
Manabii. Kuna watu maisha yao yamefichwa
There are some people whom their lives has been hidden.
na Yezebeli.
And Jezebel.
Yezebeli anapoingia kwenye familia, anapoingia kwenye maisha yako, anaficha ulicho nacho.
When Jezebel enters in the family, when he enters in your family, he is hiding what you have.
Anapoingia kwenye mji,
When he enters in a certain town,
nakwambia utakimbia huo mji.
I'm telling you, you will run away from that town.
Ukizani mji ni mbaya,
And you think that maybe the town is bad.
kumbe ni Yezebeli amesimama.
That is Jezebel who has stood up.
Utaajiriwa, utalipwa mshahara mzuri, lakini mshahara utafanyia chochote.
And you will be employed. You will be paid a good salary. And that salary will not work with it.
Utalima shambani,
You will dig in the farm.
lakini mazao yakishatoka,
But after you have got the crops,
Yezebeli atakula kwa njia ya ugonjwa.
Jezebel will eat through diseases.
Atakula kwa njia nini?
She will eat through diseases, through death and the accident.
Ya madeni, ajali. Ikiisha ile mazao,
And after the harvest has perished, things will turn to be good.
mambo yanakuwa mazuri. Sema Yezebeli.
Say Jezebel,
Sema Yezebeli. Sikiliza, ni mwanafunzi mtoto wako anasoma kwenye ile shule.
listen, is your son and is studying in a certain school, and that school,
Kwenye ile shule kuna mtoto mmoja ni mtoto wa mchawi.
there is one kid who is that the parent is a wizard.
Nakwambia akija akikaa pale darasani,
I'm telling you, when that kid is staying in the class,
nakwambia wote hao watoto wako hao
all your children will start slumbering like this.
wanabakia hata hivi. Na wamelala masaa 12 kuanzia saa 2 mpaka saa ngapi?
And they slept for 12 hours,
Saa 2 mpaka saa ngapi? Saa 12 wameamka vizuri, usingizi umeisha.
from 8 to 6 a.m.
Saa 2 asubuhi ameingia darasani
They have entered in the class at 2 or maybe at 10.
au saa 4.
They are sleeping in the class.
Kwa nini?
Why?
Mama nini? Yezebeli amefanyaje? Ameingia darasani, yuko katikati yao.
Jezebel has entered in the class and is living in the midst of them.
Kuna binti mmoja nilipigia simu kutoka Morogoro.
There is one lady who called me from Morogoro.
Alichukua maji, yale maji ya ulinzi na kuficha uchawi.
She took anointed water. The water for releasing the witches, the wizards. And she said
Anasema kwenye alikuwa wako kwenye hostel, yuko chuo, wako kwenye hostel.
that she was in the hostel, she is in university.
Anasema kuna siku kwenye bweni lao
She's saying in their dormitory one day,
unashangaa
you are amazed.
watu wanaenda kusoma,
People are going to study.
unashangaa ghafla wote wamelala.
And you will find all of them have slept.
Anasema kaa anajiuliza kuna shida gani.
And she was asking herself, what is the problem?
Akiingia pale kitandani kwake anasikia kichwa kinamuuma,
When she enters in her bed, she feels that the head is paining.
anashindwa kujielewa.
She cannot understand herself what is happening.
Akasema akaanza kuchukua ile maji,
And she said that she took anointed water.
akawa ananyunyizia.
She sprinkled inside.
Wakati ananyunyizia, wanafunzi wengine wote
When she was sprinkling inside, all of them, other students
wakawa wamefunga chuo,
were closed the university.
wakawa wamerudi nyumbani.
And they went back to home.
Akasema akabaki hostel.
And she said she remained in the hostel.
Akata amebaki hostel,
When she remained in the hostel, she said
anasema akaangalia kwenye kitanda cha rafiki yake
she looked on the bed of her friend.
cha juu,
It was upward bed.
sijui kitu kilimuongoza
I don't know what guided her.
kuangalia kwenye kile kitanda,
After she had looked at that bed, she found the charm.
akakuta hirizi zipo kwenye kile kitanda.
The charms are on the bed.
Asema akaitoa, akamwagia maji,
And she said she took out the charm and she poured anointed water and she returned it on the bed.
alafu akarudishia pale. Anasema baada ya wao kurudi wanafunzi,
And she said, after they came back, all the students,
ile hali ya kuumwaumwa na watu kulala hivi ikaondoka.
the situation whereby people are sick and they are sleeping moved away.
Sasa yule aliyeweka pale
So the one who put the charm there
akaanza kumuogopa ghafla.
started to fear the lady.
Akaanza kumuogopa ghafla.
Started to fear the lady was using anointed water.
Akaanza kukutana naye anaogopa kumwangalia usoni.
And when she found her, she was fearing to look her on the eyes.
Baadaye siku moja akaanza kumchokoza chokoza
After then, one day she started provoking her, the one who had the charm, the one who had the charm.
yule mwenye irizi, ule uchawi uchawi. Akaambia wewe endelea kuongea, huyu huko ambaye amechukua maji, endelea kuongea.
And she told her, you continue talking.
Najua vitu vyako.
I know all your things.
Najua nini?
I know your things.
Najua nini?
I know the magician.
Ushirikina. Ushirikina maana yake ni anaenda anashiriki kwa nani? Kwa mganga.
The magician is the one who is a partner for witch doctor.
Mganga wa kienyeji na wachawi.
The witch doctor and the wizards.
Hawa ni watumishi wa shetani wanaofanya kazi kwenye ufalme mmoja
This one are the servants of Satan who are working under the same kingdom,
ila katika viwango vya tofauti.
but in different levels.
Mchawi ana nguvu,
The wizard has power,
lakini mganga ana nguvu kumzidi nani?
but the witch doctor has power more than the wizard.
Lakini nguvu ni mfalme ni huyu.
But the power, the king is the same whom they are serving.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ambaye ni mshirikina ukiitwa mchawi usikasirike.
So the one who you are a magician, if you will be called a wizard, do not be angry.
Eh?
Eh?
Ni sana mwinjilisti akiitwa mtumishi wa Mungu tukana tunamtukana.
It is the same as evangelist.
Hapana.
If you will be called the servant of God, does it mean that you are abusing him?
Mwimbaji tukimuita mtumishi wa Mungu tunamtukana.
Hapana.
And the singer and the
Nabii.
Hapana.
prophet, if we call them the servants of God,
Kama Mungu aishivyo.
Yezebeli, ulipoketi
Yezebeli, ulipoketi na kuweka kiti chako kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwa watoto wangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye elimu ya watoto wangu, kwenye elimu yangu, kwenye maisha yangu, anguka!
na kuweka kiti chako kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwa watoto wangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye elimu ya watoto wangu, kwenye elimu yangu, kwenye maisha yangu, sema anguka! Sema tena,
Anguka!
hebu angusha, mwangusha, mwangusha, mwangusha.